Karibu sana kwenye Street Point. Hapa ndipo ambapo unaweza ukapata stori za kimtaa ziwe positively ama negative. Na leo tuko Gongo la Mboto, Ukonga Gongo la Mboto. Tumekuja kukutana na kijana mmoja, naamini ukikaa na sisi ukamfuatilia ukatusikiliza utapata cha kujifunza na kukuelimisha vile vile. Mimi naitwa Dully Kaiser, nyuma ya kamera yuko Leo Juan Caro. Karibu sana. Tambulishe mwanangu, unaitwa nani?
Anaitwa Victor.
Victor nani?
Victor Ibrahim.
Mwanangu, wakati tunapiga story off camera pale nimekuona kidogo una mushkili hapa kwenye jino.
Da, ni story ndefu mwanangu, nikaanza kukuelezea. Ndo
Share idea tuna sisi tuelewe.
hii ndio ilosababisha AK yangu ikawa kardinali kwa sababu ya pengo.
Ilikuwaje kuwaje yani?
Nimekasa tu katika harakati za kukua na maisha ambayo nimepitia kiujumla.
Tuelekeze mwanangu, wewe tuelekeze, be free mwanangu, tuelekeze sawa.
Ili lipengo nilipatia Gongo la Mboto. Kuna siku tulikuwa tunatoka kwenye mechi. Nilikuwa nimekula sana Valium, pombe. Sasa katika wakati tunarudi ile tumetoka kwenye mechi, tukawa tupo waunauni wengi, tunaanza kuchukua chukua ile chukua twende, nadhani unaelewa mwenyewe.
Naelewa.
Gongo la Mboto. Sasa wenzangu kumbe washakata kona, kuna sehemu moja inaitwa Kituo Kipya. Sasa mimi kutoka nimekula Valium nikaendelea kuchukua mbele raia wale, kumbe nyuma raia ananikimbiza, anapondushia mawe watu mbele wanatawanyika, najua ni wenzangu, nazidi kuchukua. Kasogea na kunjia kona kama unaenda chuo cha Kampala pale. Ndo nikasikia nimepigwa gongo la mdomoni, nikaenda chini, kunyanyuka nikapigwa kisu, hii alama unaona hapa. Niliponyanyuka kama zali, ni kama unajua kama sometime kumpiga chura teke. Kuna mtu akatokea akanipiga mtama nikaangukia kule kichochoro, ndo aliponikosa.
Yani ngoja kwanza. Tusiende mbali sana, tuelekeze kwanza ilikuwaje mpaka ukaanza kutumia hivyo vilevi, sijui mbandandu, sijui Valium, pombe, alafu uko na umri mdogo.
Stress tu za maisha.
Sasa stress na mtoto mdogo ana stress za maisha kweli?
Kutokana na maisha ambayo wengine tumepitia tangia tukiwa wadogo. Kama hivyo.
Yaani ngoja nikutoe nje ya hiko ambacho unakiongelea, nje ya wewe. Yaani unahisi ni kwa sababu gani vijana wengi wanatumia labda ugoro, bangi, pombe?
Na sometime vishawishi, kuna wengine inaweza ikatokea mwingine vishawishi kutoka kwa watu waliomzunguka au jamii iliyokuzunguka, marafiki, saa nyingine stress, na ujue sometimes tunaongopeana, tunaambiana vinaondoa mawazo.
Ndio. Haya, tuendelee sasa, tuelekeze, tuendelee. Ukimbia uchochoroni hapo.
Nilipokimbia kichochoroni kama bahati nikakunja kunja kona nikatokea shule ya Gongo la Mboto kule. Nilipotokea shule ya Gongo la Mboto nikakutana na mtu mzima yupo na pikipiki, ikabidi nimuongopee ili nipate msaada. Nikamuongopea nimekabwa. Yule mtu mzima kwa kunionea huruma kwa sababu nilikuwa navuja sana damu, alikuwa na pikipiki, ikabidi nimuombe anipeleke hospitali. Sasa hospitali napo anataka RB, ikabidi tena nisiende kituo cha Gongo la Mboto kwa sababu ndo tulipofanyia.
Tukio.
Ikabidi nikimbie nikapelekwa hadi Mazizini, nikapata RB, kaenda Amana. Jino lilikuwa limelegea tu kwa halijatoka. Wakasema Amana hawezi kulitoa mpaka Mnazi Mmoja, ikabidi nirudi hivyo hivyo ili maumivu nisasikie, nikazidi kutumia vile vidonge, kanywa na pombe hivyo.
Mpaka siku likadondoka tu lenyewe.
Sio siku likadondoka, kuna siku tulikuwa kwenye kigodoro, nipo na marafiki zangu, nikaona nanitesa, nashindwa kula vitu vigumu, ikabidi nimwombe rafiki yangu aling'oe.
Yaani bila ganzi, bila nini.
Ganzi ndio ilikuwa vidonge vile Valium na ukichanganya na bangi, pombe.
Sasa nyumbani ilikuwaje nyumbani unaishi? Ulikuwa unaishi nyumbani au ndo?
Nilikuwa naishi nyumbani, sema nikupo saa nyingine natoroka.
Sasa kipindi umerudi unaumwa ile, yani umepigwa damu zinakutoka.
Nilikuwa nabidi nilale mijumbani mpaka pale nilipokaribia kupona na vile huko marafiki, mpaka nilipoona jino sasa limepona nikaja nyumbani, niliongopa nimeumia uwanjani.
Ulikuwa unacheza mpira au?
Mpira nilikuwa nacheza ila sio sana kwa sababu muda mwingi tangia nilipoanza kuingia kwenye usela mpira nikaacha.
Oh, okay.